Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Okay, hii ni Gen X Online TV, mimi naitwa Chiwaga. Natumaini kwamba sura ambayo iko hapo mbele yako sio ngeni sana. Huyu jamaa anafahamika kama Mzome wa Mzome. Ni jamaa ambaye anafanya vizuri sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia vile vile kwenye TV station tofauti tofauti ambazo kazi zao huwa zinafika. Mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Karibu na ukaribie kwa buheri wa afya kabisa. Okay, kama nilivyokuambia niko na brother ambaye anafahamika kama Mzome wa Mzome. Huyu jamaa ni maarufu sana sasa hivi nchini Tanzania, lakini ni hustler mmoja ambaye amehaso miaka mingi sana. Brother, mambo vipi?
Shwari shwari sana. Kwema?
Kwanza kwema kabisa. La pili, hongera kwa sababu harakati ambazo wanazifanya watu wengi sana huwa wanaziona na wanasema yep, jamaa wanafanya vizuri.
Asante sana. Ya, tunaendelea kupambana.
Ndio, tunaendelea kupambana, au sio? Mi point yangu kubwa tuanzie hapa. Mzome ni miongoni mwa watu ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana haswa kwenye mitandao, tunazungumzia YouTube pia vile vile. Kutokana na crew lenu ambalo linafanya vizuri, basi tukaona si vibaya tukutafute tupate kufahamu mawili matatu. Kuna deal ambalo Mzome amekuwa akishiriki, lile ambalo ni ya Umoja wa Mataifa, yani ambayo USAID ambayo inashirikishwa na Umoja wa Watu wa Marekani. Tuanzie hapa. Huu mchakato au hii harakati za kupata hizi deal ilikuwaje kwaje?
Hivyo vitu inategemea na connection, lakini pia kazi zako unafanyaje, unakutana na nani. Kama unafanya kazi ambazo za tuseme kawaida kawaida sana, kuna deal zingine huwezi kupata ambazo zile nzuri, kwa maana mtu anakuwa hakuamini kwenye kazi yako, akitazama kazi zako anaona hizi. Mfano ukizungumzia mambo ya SU au kama kina USAID SU manane manane, ni tuseme wanatoaga fund pesa nini nini. Kwa hiyo kama wanatoa kwenye mradi fulani afu wana point labda afanya na mtu fulani, maana yake basi wamekuamini, kwa maana katika jamii unapokelewa vizuri kwa kile ambacho unatoa. Sababu mambo kama haya huwa hawatoi hizo pesa zao kwa maana labda wanataka kufanya kitu cha kuchekesha tu umalize basi. Kuna kuwa na elimu ndani yake. Sasa vitu vingi sisi ambavyo huwa tunafanya vinahusiana na elimu. Hatufanyi tu kitu kimeenda moja kwa moja tu cha kawaida.
Tuzungumzie kati yako na Kazoa. Kuna story ambayo leo kupiga story na Kazoa, aleo kuniambia kwamba maisha ambayo mmeyapitia mpaka leo watu wanawatazama ni maisha ambayo yana historia pana sana, lakini hiyo historia pana si ilikuwa ize ize kuwa leo Mzome na kupatikana Kazoa. Hebu tupe faida kidogo, changamoto ambazo mlizipitia ilikuwaje kwaje katika miaka 8 ambayo mlikuwa mkihaso na mkiwa mnachekwa na watu?
Of course, mimi ni mmoja kati ya, sijui kama Kazoa alishasema hiyo.
Ndio.
Sio mbaya mimi kusema, sio issue. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimemvuta Kazoa kuingia kwenye hizi kazi za sanaa. Kwa hiyo Kazoa kusema hivyo iko sawa kabisa, na tuliweza sisi kuishi chumba hiki kimoja kwa miaka karibia hiyo 8 aliyosema hiyo, karibia 8. Kwa changamoto ambazo tulikuwa nazo, unajua wakati tunafanya hizi kazi hatukuwa tupati pesa. Tulikuwa tu kwenye kundi, tunafanya maigizo ya pamoja, mambo ya kundi unaingia saa 10 mnatoka hivyo, unajua zile kazi zetu kubwa sisi tunatengeneza sana juisi za mtaani mtaani hizi juices. Kwa hiyo pesa haikuwa hivyo nzuri. Kwa hiyo kodi tulikuwa tunachanga. Au wakati mwingine mimi nikose alipe Kazoa, au Kazoa akose nilipe mimi, au wote tupate tuchange, hivyo ilikuwa. Kwa hiyo pesa haikuwa hivyo, na chumba tulichopanga ni cha kawaida sana, yani kwamba hata kuna shikaji alikuja kutembea siku moja dawa, yani sisi tunaona wanatuonea huruma. Na wakati huo tayari at least jina lishaanza kusogea.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo changamoto ni nyingi za maisha, kuchekwa kama hivyo na watu. Tulikuwa nakumbuka tulikuwa tunaitwa wasanii njaa, sijui wasanii nini?
Alisema wasanii njaa, wasanii njaa umeona wale.
Tulikuwa tunaambia hivyo wasanii njaa. Kwa hiyo na hatukuwa tunaweka maanani kichwani kwamba eti sisi tuko nao acha waongee, kwa sababu tunajuana nao mtaani, mambo ya majungu hayo yapo. Changamoto zingine ni kupata tu hizo connection ambazo mwanzo nilizisema kwamba kuna namna ya kupata connection. Tulikuwa tusipate hizo connection kwa sababu hatujuani na watu. Lakini baadaye tulivyokuwa tunajuana na watu tulifanikiwa kupata hizo connection, lakini baada ya kupambana kupambana sana, sio kidogo yani. Yeah.
Tuzungumze, kuna watu wengine wanasema kwamba ukiliangalia listi la La kwenu lile ambalo mnacheza ambalo Jambo na Vijambo, unaona timu ambayo imekamilika, yani kila sehemu timu imekamilika.
Jambo na vijambo.
Lakini pia nikaambiwa kwamba katika lile kundi la Jambo na Vijambo siliona tu linaenda. Ukizungumzia watu ambao wanatengeneza idea, Mzome ni miongoni mwa watu ambao idea zake zikitoka lazima utasema bana, walikuwa wamefikiria nini? Tuzungumze hapa, ubunifu wako wa kutengeneza idea nyingi sana umetokana na kipaji ambacho ulichokuwa nacho au ni mzuri sana kwenye kutunga vitu vingi sana? Sababu hiyo ni moja ya sifa ambazo nimepewa, nikaona why nisimuulize, wacha nimuulize nipate kufahamu pia.
Uko sawa, lakini kwenye sisi katika kuandaa kazi huwa tunashirikiana sana wote. Inawezekana siku hiyo umekuja tumeambiana labda lete visa vya hiyo Jambo na Vijambo, kuna leseni kama Shauro maneno 10. Inawezekana mimi siku nikaja patupu, sina kitu hata kidogo. Mmoja akatoa vyote, labda inawezekana siku, yani hivyo. Kwa hiyo huwa tunashirikiana, lakini kuhusu tukirudi kwenye point kwamba namna gani huwa natoa vitu, unajua hata hapa mimi naweza nikatoka hapa nishapata jambo. Let's say hapa naweza baada hapa mimi kuandika segment ya maneno 10 akiwa anaujiwa. Umeelewa? Tunatoa huko huko mtaani. Maisha yanapopatikana ni huko huko mtaani. Maisha siyatoi, yani siyatoi sehemu nyingine yote, ni huko huko mtaani. Kwa ni tafiti tu ndogo ndogo ndio zinatusaidia sisi kufanya vitu vizuri, ama pia zinanisaidia mimi binafsi pia kufanya vitu vingine vizuri.
Okay. Tusimame katika upande wako. Sasa hivi ni miongoni mwa watu ambao wako partner na Kazoa hasa kwenye kuingiza sauti kwenye hizi series ambazo tunazisikia, ziwe za Waarabu ziwe za nani, lakini tunazosikiliza kutoka Azam.
Ndio.
Hii harakati ya wewe kuingia kwenye situation hii ya kuingiza sauti ulijua wapi au ulijihisi vipi kwamba naweza kuingiza sauti zaidi ya tatu na kazi ikaenda na ikawa nzuri na nitapokelewa kila sehemu ambayo nitakwenda?
Yote ni sanaa tu, hamna kingine, na pia ni talanta. Namshukuru Mungu kwa kunipa hiyo talanta. Lakini pia talanta watu wanazo wengi, lakini pia kujigundua kama wewe pia una hiyo talanta. Hivi mambo ya pia naweza narudi kule kule mambo ya mtaani tu. Uko mdogo unaigiza igiza, leo zamani tuna shuleni tunakumbusha mambo ya kuongelea kama Mwalimu Nyerere, kuongea su kama nani, wakati mwingine unaongea kama Kihaya hivyo nini. Kwa hiyo mara ya kwanza kabisa wakati nafanya hii kazi za kuingiza sauti, yani dubbing, ilikuwa huko kuna kampuni moja ilikuwa inaitwa MFDI, wale ambao walikuwa wanatengeneza siri ya mtungi nini zile. Wale ndio walikuwa wanatupa sana kazi kwa matangazo hayo ya malaria, sio manini manini tofauti tofauti, unajua? Kwa hiyo huko ndo tulipoanzia huko kufanya, hasa kwenye michezo ya redio RTD, wakati wa TBC inaitwa RTD, tulikuwa tunafanya huko. Tuko wadogo tu vijana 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 tu tunafanya huko. Kwa hiyo hizo ndo zimekuja. Kwa hiyo baadaye walivyokuja Azam nao wakaanza mishemishe zao, walianza kabla hata yetu sisi. Kaenda kaenda, baadaye kuna vitu kuna tamthilia moja ya Kiarabu ilikuja. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nikizungumza huwa najitahidi au nakaa vizuri kwenye lugha fasaha, kwa maana kwenye L L R R. Na hizi kazi zinahitaji hicho kitu. Kwa hiyo katika directors kuangalia angalia wakaona Mzome yupo. Wakaniita hasa kwenye hiyo ya Kiarabu pia, kwa sababu mimi pia Muislamu nafahamu mambo baadhi ya mambo. Kwa hiyo tukafanya. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa akasema tena huyu asiondoke, endelee kufanya kazi za hapa.
Ulicheza karakta ipi hapo? Ulicheza jina la mtu gani?
Sikumbuki. Sababu ni muda mrefu kidogo. Ya
Lakini sauti ambayo ulitumia unaikumbuka?
bwana sikumbuki. Maana tumetumia sauti nyingi katika tamthilia ambayo tumetumia sauti nyingi nyingi, hiyo mojawapo.
Moja ya sauti yako ambayo unaipenda sana kutumia hasa ukiwa unaingiza sauti, unaweza kutupa example kidogo?
Labda niseme sio ninayoipenda, ila ni sauti ambayo labda watu wengi walifahamu ilikuwa imeshika, ni ya Sumbula ile. Ilishika hiyo. Hiyo ndio ilikuwa imeshika. Kama Upemba, lakini kuna vitu tumeongezea ongezea. Ilikuwa inafanya kama Sultana. Si mchuzi huo, vitu kama hivyo mzee.
Okay, huyu ni Mzome wa Mzome. Natumaini kwamba umeenjoy for short ambayo yeye alikuwa amezungumza, lakini pia vile vile umefahamu mengi sana kuhusu yeye, harakati mpaka hapa ambapo leo tunazungumza naye. Ana vichekesho vingi sana ambavyo ukiangalia kwenye Jambo na Vijambo huwa unaweza kuviona. Tuzungumzie kwako brother, ni kitu gani katika maisha yako huwa ukikikumbuka kinakuumiza sana?
Kwenye nini sasa?
Hustling zako mpaka leo upo hapa.
Yeah. Ziko nyingi lakini ngoja nijaribu kuipata best kama itakuwa best. Yeah. Nakumbuka mimi na Kazoa pia tulikuwa wote hiyo moment, nakumbuka tuliona usaili kwenye Mtandao wa kupata mafunzo ya masomo ya uigizaji. Na hapo ndipo likaja Jambo na Vijambo kaenda kuzaliwa huko. Mimi ndo nikaona, nikamwambia Kazoa twenzetu. Tukaenda kwenye huko, lakini interview ya kwanza tukafanya sababu watu walikuwa wengi. Interview ya pili kwenda mimi nikadunda. Kazoa akapita. Lakini kutokana na hali ilivyoenda mimi nikamwambia Kazoa hawa wamekosea namba. Hii itakuwa mimi nimepita. Nikaenda kule kuongea ofisini, nikamwambia hapana, umekosa. We tulia tu. Unajua eh?
Watu wanakaza mpaka mwisho, wanajua patia
Wakamwambia hapana mzee, si hatukosei. Wewe wenyewe ndo umefanya, tumekupa nafasi, umecheza, lakini sio bahati yako. Kwa hiyo wewe nenda tu. Lakini amini, niliondoka pale kuna kitu kimejaa hapa. Unajua wanaume tunafahamu kuna dukuduku limekukaa hapa vipi?
Korobelo inataka
Yaani mimi naamini wamekosea. Lakini ni kweli walikuwa wamekosea. Mimi natoka nyumbani ninaambia Kazoa, tuko kwenye dada, naambia Kazoa bwana, haya madaftari uko unapata na mimi nitakuwa nasoma soma. Nimeondoka zangu nyumbani, nitakaa siku ya kwanza, siku ya pili, Kazoa kanaenda tu kwenye interview, naenda napita na basi ni kumbe ni kweli ukanipigia simu. Na interview bado zinaendelea. Kanipigia simu, basi wewe utakuwa umepita moja kwa moja kwa sababu ni kweli tulikosea. Kuna namba ilichanganywa. Sababu kuna bosi pale alikuwepo ndo mkurugenzi anaitwa Jackie. Na mheshimu sana, yani yeye ni mmoja kati ambao amechangia mimi kuwepo pale kwa sababu bila yeye kusema hilo neno mimi nisingekuwepo. Alisema kuna mtu simuoni hapa mimi kwenye interview wakati niko nyuma, majaji wako mbele afu yuko nyuma anaangalia. Alikuwa ananiona na kadri ninavyofanya performance zangu. Kuna mtu simuoni, wakatafuta yupi? Akanielezea, watu ndo Kazoa akasema fulani huyo ndugu yangu mimi namba yake ilikuwa hii, ambia ah kweli. Ndo nikaitwa pale. Kwa mimi nikapita moja kwa moja kwenye masomo. Kwa hiyo na Jambo na Vijambo ndio imetoka huko unajua.
Oh, ndo mkakutana timu nzima.
Huko mimi na Kazoa ndio najua na before way back huko Bombwe Ayubu tukakutana naye kule ndo tukatengeneza kitu chetu kwa sababu yeye tukagundua anakaa Temeke na sisi tunakaa Temeke. So route za kwenda kwa miguu muda mrefu kwenda chuoni kurudi, tulikuwa tunaenda kwa miguu mara nyingi hata kama tukipata pesa tunaenda na kurudi. Kwa hiyo tukakuta tunapata spirit moja, mimi Bombwe na Kazoa, tukatengeneza, ndipo baadaye tukaongeza wenzetu ambaye ni Jamila na Ali Nasoro maneno 10. Yeah.
Okay, mimi natumaini kwamba umeenjoy sana. Eh bana, we nani ambaye unakata tamaa hizi hizi tu wakati kuna watu wamehaso?
Na bado kuna mambo mengi yani.
Kuna mambo mengi. Wewe duniani bwana, ukijiamini kwamba una uwezo na una uthubutu mzuri, basi ni easy. Brother hapa historia yake ukiifuatilia, alishakata kwa kuambia watu jamani, mimi nimefanikiwa hapo, lakini akamwambia so wewe nenda bwana.
Nenda.
Alafu kwenye timu wako wawili wanapendana, wanaelewana, mwenzake akaendelea, yeye akabaki nyumbani. Na akamwambia bwana, kupitia madaftari yako mimi nitasoma. Lakini baada ya siku mbili kwa tatu naye ile chance yake ikaonekana, akaingia kwenye game, tukaiona Jambo na Vijambo imezaliwa, na sasa hivi ni moja ya kipindi au moja ya komedi ambao wanafanya vizuri sana hapa Bongo na Tanzania, niseme yani tuseme Afrika kidogo wameweza kutetemesha.
Kuna kipindi kingine cha ucheshi sasa hivi?
Mimi sijui, najua hicho tu.
Yeah, okay.
Sawa. Sasa nakwambia vipi, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kupata stories na updates zote. Brother Mzome, Instagram, Facebook unatumiaje? Sababu tunajua YouTube unatumia kama Jambo na Vijambo.
Yeah. Instagram ni Mzome wa Mzome, uache nafasi, Mzome wa Mzome, uache nafasi. Facebook Mzome unaacha nafasi, W A wa unaacha nafasi Mzome, hivyo hivyo. Twitter pia uache nafasi, Mzome wa Mzome.
Okay, huyu anaitwa Brother Mzome wa Mzome. Bwana huyu ndio yule ambaye anaongea Kipemba, anaongea vitu vingi sana. Mimi kabla sijafunga nataka nisikie kile Kipemba chake cha ajabu ajabu kile cha kuambia watu ehe. Short kidogo kama dakika moja.
Haina shida. Hasa hapa niwaeleze kitu. Usikose kutazama Gen X. Gen X ambapo kunafanyika interview nyingi, hasa ikiwemo mie, ikiwepo Kazoa, ikiwepo nani, kila msanii habari tofauti tofauti unazipata hapa. Usipoziangalia basi wewe chefu. Si mchuzi huo.
Bana, mimi ni Chiwaga, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote kutoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Nyuma ya kamera niko na mwanangu wa faida anaitwa Mr. Kitori, legendary gwiji, utakuwa umetisha ukisema hivyo. Bana, ciao.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.